Maadhimisho ya miaka 60 ya mkoa wa Singida. Kama msanii mkubwa nchini Tanzania umeshiriki katika maadhimisho haya. Tuanzie hapo, unaisemaje ama unaionaje Singida katika eneo la mziki ambayo ndio tasnia unaifanyia kazi?
Wako vizuri, wana vibe, wako vizuri. Sema leo kwa muda mrefu wamekaa kumsubiri mama tangu asubuhi, maana tuko nao hapa sisi, lakini mapema pale ilipokuja wako vizuri. Tunawajua sisi Singida, sababu tushazoea kuja Singida. Na mimi mara nyingi nakuja Singida kwenye show. Show zinajaa na wanapenda mziki, wanapenda burudani sana watu wa Singida.
Kwa uchache tuambie, una mtoto ambaye ni msanii mkubwa sasa hivi nchini Tanzania. Lakini bado katika maeneo mengine nchini Tanzania mtoto wa kike amekuwa hapati nafasi ya kuweza kuonesha vipaji hasa katika eneo la mziki. Kwako kama msanii ili kuchukua urahisi kiasi gani kuruhusu mwanao kuanza shughuli hiyo na hivi sasa inakunufaishaje wewe?
Hata sisi unajua mimi kufanya huu mziki mimi ni ukaidi wangu tu. Mimi hata babangu alikuwa hapendi nifanye mziki. Alikuwa anahisi kama kufanya mziki ni uhuni. Kumbe uhuni ni tabia ya mtu. Lakini mziki ni kipaji cha mtu. Na kila mtu Mwenyezi Mungu alivyomjalia kipawa chake. Kuna watu tumezaliwa na kipawa cha mziki. Huna njia ya kumfanya mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na kipawa cha mziki, mpe support. Hata mtoto wa kike. Kujitunza, kujienzi ni akili yake. Ni kumfahamisha kama maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi, mwenyewe atachagua maisha ya kuishi. Maana kila mtu anajichagulia maisha ya kuishi. Sababu sisi wazee hatuishi, hatudumu maisha. Itafika wakati tunakufa. Kwa hiyo mwenyewe atajichagulia maisha ya kuishi. Ama aishi afanye uhuni, ama aishi maisha mazuri ili baadaye awe mfano mzuri kwa watoto wake. Kwa hiyo hayo ni mtu mwenyewe, mtoto anajichagulia katika nafsi yake. Tangu bado yuko mdogo, mimi nataka niwe na heshima, niwe na nidhamu, lakini niwe mwanamuziki. Kwa hiyo mimi nawaambia wazee wawape support watoto wafanye muziki, lakini pia wawafahamishe jinsi ya maisha huku nje yalivyo. Na hasa kwetu kwenye muziki unatazamwa na watu wengi, unaonekana na watu wengi na unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo uchague unampenda nani, unamtaka nani, na muda wako umeshafika kufanya vitu kama hivyo. Unajua ni vitu kama hivyo. Watu wengi wazazi sisi tunakataa watoto wetu kwenye muziki kwa mambo haya, mara sijui mwanamume gani, mara hivi, mara hivi. Unaona ile machuliko, mtoto wangu anakuwa muhuni na nini, lakini ule ni uchaguzi wa mtoto mwenyewe anavyoamua kujichagulia. Akishakuwa mkubwa una njia ya kufanya. Akishakuwa mkubwa anachagua nataka kufanya nini.
Unaweza ukawa shuhuda kwa wazazi ambao wanakutazama hivi sasa. Mwanao Zuchu hivi alivyo na kabla ya kuanza mziki maadili yake yakoje?
Mimi mwanangu alikuwa si mtu kwanza, si mtu wa magrupu, hatoki, hana mambo ya madisco wala nini. Ingawa anapenda muziki, lakini muziki wake alikuwa anautazamia nyumbani tu kwenye TV. Anaingia studio tangu, maana yeye alikuwa yuko anaenda studio tangu yuko bado hajaanza muziki. Yuko anasoma sekondari, amemaliza sekondari kabla hajaenda India kuchukua diploma. Alikuwa anaingia studio, anarekodi, anaingia studio, mama mimi narekodi, haya, tunamsaidia, anaingia studio anarekodi mpaka alipokwenda India kusoma, alivyorudi na diploma, akawa tunasubiri aende akasome degree China. Akasema mimi sasa hivi nataka kuanza muziki. Lakini kwa kuwa nimemwona akishakuwa mkubwa, ana uwezo wa kujiamulia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mwanangu mimi ametoka kwenye maadili, na unajua sisi Wazanzibari tunatoka kwenye maadili ya Kiislamu zaidi. Tumelelewa kwenye maadili ya Kiislamu kama watu hapa Singida mfano. Kwa hiyo yuko kwenye maadili, lakini sasa mtu akishakuwa mkubwa jiamulia.
Kwa uchache, Singida sasa hivi una umati ambao unaonekana hivi sasa unaokuzunguka ndio mashabiki ambao pengine wanafuatilia mziki wako wa taarabu, lakini hivi sasa unaweza kuzungumzaje mziki wa taarabu baada ya dunia hii ya kidijitali kuchukua nafasi kubwa?
Muziki wa taarabu kuna wakati fulani watu wanasema muziki umeshuka, lakini muziki wa taarabu haujashuka, tulioshuka ni sisi wasanii. Ila mimi sijashuka. Ila kuna baadhi ya wasanii wengi wameshuka kutokana na kuto kujishughulisha. Sababu unajua watu wa taarabu wamezoea kufanyiwa kila kitu. Tofauti na wenzetu wa Bongo Flava. Watu wa Bongo Flava wanajifanyia wenyewe, wanajibeba wenyewe. Sasa mimi kama mimi mwimbaji wa taarabu, lakini najibeba pia mwenyewe. Ndio maana ukaona nimefika mpaka hapa. Lakini muziki wa taarabu haujaisha. Na sasa hivi umeanza kufufuka zaidi. Kuna watu mapromoter wameanza kufufua kwa kufanya matamasha mengi sana ya raha za pwani na nini. Kuna matamasha ya usiku wa dhahabu na nini. Kama tarehe 30, tarehe 16 tunafanya tamasha jingine Mlimani pale. Usiku wa dhahabu, taarabu ya dhahabu.
Alafu tarehe 31 tuna tamasha jingine Zanzibar la raha za pwani, yani la mziki. Mziki upo ila wasanii wamerudi nyuma sana. Wasanii wa taarabu wamekata tamaa sana, tofauti na watu wa Bongo Flava, kwa sababu watu wengi hawatii pesa zao kwenye mziki wa taarabu. Watu wengi wanatia pesa zao kwenye Bongo Flava. Na wasanii wa taarabu wengi ni hali yao maskini, hawana hela. Sisi wengine tunajivutavuta wenyewe kwa nguvu zetu na majina kwa kuwa yameshasimama. Unavyoniona mimi hapa na nyimbo kama nyingi kama 5 au 6 sijafanya video, lakini kwa kuwa jina limesimama na kwenda.
Wengine kwenye mitandao pengine wanasubiri kusikia sasa tamko, mama tayari mahari imekuja na tutarajia harusi.
Mahari ya nani? Maana mimi na watoto wengi. Mahusiano yake siyajui, kwa sababu mahusiano tunajua sisi wazee wengine kwa utaratibu wa utamaduni wetu, mtu akija kiposa ndo unayajua mahusiano, lakini mahusiano ya nje siyajui, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo muulize mwenyewe, ila bado hajaposwa, hakuna mahari. Kama kuna mtu ana mapesa yake aje, sio pesa nyingi, sio Zanzibar hatuna mahari makubwa, mahari yetu madogo. Unaweza kuja tena msaafu na tasbihi ukaoa.
Sio Simba ni yeyote tena.
Simba? Yoyote, Simba hajamuoa wala hajaleta mahari, si mumewe wala si mchumba wake. Kwa mtu mwingine yoyote anaweza kuja tu.
Mwisho nawaambiaje wana Singida?
Naambia wana Singida nawapenda, wana Singida mimi rafiki zangu, na kuja sana mimi hapa. Nakuja mpaka kwenye matamasha yao ya Mamisi anaoandaa Mama Bora pale, lakini muda mrefu naona hajaandaa. Nawapenda, tuko pamoja na wao wananipenda pia.
Asante sana.
Sana dalangu, sana mama, sana mama letu.